Haya, wapenda umbea, mmenisumbua we dada, tutafutie umbea wa Hamisa na Rushaynah, tutafutie hiyo voice note. Haya, voice note imeipata dada yenu, nayo ndo naenda kuiposti sasa hivi kwenye subscription ya hapa Instagram na kwenye app mtakuta hiyo voice note. Sasa kabla sija post hiyo voice note, naomba kwanza Hamisa na Rushaynah, naomba niwakute kwenye subscription channel ya hapa Instagram au kwenye app niwakute, maana nitaweka pia ushauri, kwa sababu nimesikiliza hii voice note, nimesikiliza mara nyingi, nimesikiliza sana, alafu sio as voice note tu, pia ni chat yani. So kuna voice note na kuna chat hapo. So na ushauri wa kuwapa hawa watu wawili, because I think wanagombanishwa because hii voice note, okay, sitaki kuharibu kazi, lakini njooni msikilize wenyewe hii voice note, alafu na nyie mtawapa ushauri Hamisa na Rushaynah, mtawapa ushauri nyinyi wenyewe baada ya kusikiza hii voice note. Okay? Anyway, na mengi ya kuongea, lakini sitaki kuongea kwenye hii video because nitaharibu sasa kazi. So njooni msikilize wenyewe, njooni msome hizo chati, alafu nyie ndio mtaamua, je, hii voice note ni sawa Hamisa kumblock Rushaynah kwa sababu ya hii voice note na hizi chati, au ka overreact, au she should just forgive her, au nini nini. Mimi nimetoa ushauri wangu na kila kitu. Anyway, mje msikize wenyewe. In the next few minutes itakuwa tayari live. Watanzania mnapenda umbea, mmenisumbua na hii voice note, nimehangaika mpaka nimeipata. Anyway, haya, njoni muisikilize wenyewe, mtaamua wenyewe. Anyway, sisi ndio wambea pekee wenye hela Tanzania. Kwa hiyo habari kama hizi, voice note kama hizi zikitokea, wambea wengine wataongelea tu, lakini kuipata ile content yenyewe ni sisi wenye hela. Mwisho wa siku ndo tutapata hela, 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 hela makes the world go round. Haya, niwakute huko. Bye bye.